Jina la Bwana libarikiwe. Tunawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Mkombozi Yesu Kristo. Ni tumani ya kama sisi tuko wazima kwa siku ya leo kupitia neema ambayo Mungu ametujalia. Najua kelele iko hapo nje, yote ni utukufu kwa Mungu. Amen. Maana inabidi tuko nakaa katika nyumba ambayo inaonekana inakamilika na iko na nguvu kwanza kumsingi. Amen, amen. Na njoo kwa maana weko natumika juu ya kutusaidia msingi wa kanisa uwe sawa na building yetu ipate kulast vizuri. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Tunawashukuru ninyi wote kwa kuwa hapa asubuhi ya leo, maana ni kwa upendo wa Mungu wetu ambaye ilimpendeza akuone uko mahali hapa kwa siku ya leo juu ya kuleta maombi yako mbele zake. Amen, amen. Ndiyo, tutaenda haraka haraka, tutasoma kitabu yetu. Tutasoma katika kitabu cha Isaya, Isaya 40 na udogo wake 31. Lakini ikiwezekana unaweza kuanza hata 29 kisha utaendelea mpaka 31. Isaya 40 19 mpaka 31. Karibu kwa kusoma.
Tunasoma Isaya 40 39 hadi 31. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anasema hivi: Huwapa nguvu wazimiao, muongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala watazimia. Amen.
Amen. Amen, amen. Hiyo ni kitabu cha Isaya ambaye ni nabii mkuu katika Biblia. Yaani katika wanabii wakubwa yeye eko pamoja kwa wale wanabii wakubwa. Amen, amen. Maana katika Biblia tuna wanabii wadogo, sijui sababu gani waliwatenganisha wanabii wadogo na wakubwa. Lakini yeye anahesabika kuwa nabii mkubwa ndani ya Biblia. Amen, amen. Na kwa siku ya leo tutaenda kujifunza juu ya uwezo wa kungojea Bwana. Amen, amen. Ama nguvu ya kuongojea Bwana ndiyo ambayo tutaenda kujifunza kwa siku ya leo. Najua kuongojea ni kitu ambacho sisi wengi tunaenda kukisema na tunakizungumza mara mingi, tunakihubiri. Na watu wengi wanakisema na wanapenda watu wengine wakifanye, lakini kwa wakati moja kungojea kuko na shinda sisi watu wengi kukutimiza. Amen. Mara mingi tunajikuta kuliko kungojea tunaenda haraka haraka na kufanya mambo mengine. Sisi wote hapa tumeshashindwa mara mingi pa hii jambo ya kungoja Bwana. Amen, amen. Ama jambo ya kumongojea Bwana. Maana kuna maneno mengine ambayo iko magumu kuyaelewa katika kuitafsiri katika Kiswahili Kiingereza kutoka Kiingereza kuipeleka kwa Kiswahili, lakini Mkiingereza kwa wale wanasoma Kiingereza anasema the power of waiting upon the Lord. Amen. Ndio ambayo tuko tunazungumzia kwa siku ya leo. Ni kusema sisi wengi katikati yetu, wengi sisi wengi katikati yetu tumeshindwa katika hii jambo ya kungojea Bwana. Mara mingi tunaamua kwenda haraka haraka katika njia zetu na tumeshindwa. Hiyo kushindwa, yani hata sisi wapastori nao pia, usiwaze sema sisi wapastori tu hatuwezi kushinda, na hata sisi watumishi wa Mungu mara mingi tumeenda kushindwa kumongojea Mungu wetu mpaka wakati wake ufike. Bwana tusaidie sana. Ni kusema ni kitu ambacho sisi watu wengi tuna fail short, ni kusema tunashindwa katika maisha yetu sisi watu wengi, hata watu ambao tunajua tunawategemea, wanajulikana katika ulimwengu, katika hii fasi hii ya kumongojea Bwana, sisi watu wengi tumeenda kushindwa.
Bwana tusaidie sana. Acha niwapatie mfano ambao wa kungojea gesi mara mingi unakuwa kanafanya shindwa. Na kuna wakati mmoja nilikuwa nafanya mfano mmoja tulifanyaka katika psikoloji hapa Marekani katika shule, wakaleta mfano wa mtoto ambaye ametiwa mbele ya marshmallows. Sijui kama ni wangapi wanajua marshmallows. Tunajua marshmallows ni ile vitu vyeupe hivi vinakuwa vya secret, vinakuwa mplastiki zaidi, masoko yote weko na. Amen, amen. Sasa mtoto anatiwa mbele ya marshmallow na mwalimu anamwambia asema marshmallow iko hapa, ikiwa kama unangoja mpaka narudia nitakuzawadiwa. Bwana tusaidie sana. Vile walikuwa kukwe paka mtoto mmoja, walikuwa wawili, wakawatia mbele ya marshmallow, maana watoto kubitu vya secret akingoja mara ya kwanza ya pili utamkuta alishakula zamani. Sijui kama ushafanya experience sana. Mimi naifana watoto wangu kuvitu tu vya secret sana, watoto wanavikimbilia sana. Mpaka ufanye nguvu kuficha njoo uanze kuwapatia kidogo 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 kusudi wasikonsumie secret ya mingi sana. Bwana tusaidie sana. Na mtoto mbele ya marshmallow, yani kila mmoja anaanza kuwa yuko naangalia, asema wewe uko naangalia tu, usifanye kitu, lakini subiri mpaka wakati nitakaporudia, ikiwa kama nakuta huko mpaka nasubiri nitakuzawadia. Na mtoto akakaa pale na mwingine naye akakaa pale. Sasa mwingine akakuwa unaona mtoto mkono unaanza kumtuma mpaka aguse tu achukue marshmallow kule. Lakini huyu mwingine asema, bali ambia asema usifanye nini, usiguse. Huyu mwingine kwa kuona ule mwalimu akakawa sana, mwana alikuwa anapima gisi kila uwezo ambao watoto wako nao wa kungojea kwa kila kitu ambacho wanapata, kuwa na subira ya kusubiri mpaka wafikishe ile wakati ambao wanastahili wapewe kile kitu. Bwana tusaidie sana. Akukawia kwa muda kidogo, akasema sema basi Mungu atanisamea mimi nakula. Ule mwingine ambaye kaona asema mimi kumbe kuliko nifanye nini nikule, yeye akageuka mgongo akaangalia pembeni kusudi macho yake isione marshmallow, maana akiangalia roho yake itaanza kumpiga paka kuikula. Bwana tusaidie sana. Huyo mwingine kidogo akafanya nini? Akakula. Hiyo ni mfano mmoja ambao uko nafika hata kwa sisi waaminifu kwa wakati mmoja. Kuna wakati ambao Mungu anakubali sisi, anatuomba sisi tupate kusubiri, lakini maana ya takataka ya maisha na vitu mbalimbali tunaenda haraka haraka na kwenda katika njia zingine. Bwana tusaidie sana. Na hapo njo kwenye tuko naenda kujifunza juu ya kungojea kwa Bwana. Kungojea ni kitu cha maana sana. Hata wakati unajikuta hapa Marekani, unajikuta mline yenye iko, sio vizuri kufanya nini? Kugeuza kama ni msoko wewe utambuke mbio mbio uende ukajisqueeze mbele ya watu wengine ili upate kufanya nini? Wapate kukutosha nje wewe uende. Ni vizuri kufanya nini? Kusubiri. Bwana tusaidie sana. Kusubiri ni kitu cha maana sana, kinaleta heshima. Maana kuna watu wengine wanakuwa, ukienda Kongo nadhani hiyo tabia ingali ya mingi sana. Kuna kuwa mwenye mimi niko boss, mimi niko nani, niko na furaha. Siku moja wakati ya vote nikaona Joe Biden anafanya nini? Anasimama msururu mrefu sana, tena yuko kule nyuma, yuko nafuata siku ya kuvote mpaka wakati wake ufike ndio ataenda kuvote. Bwana tusaidie sana. Ni kusema kusubiri ni kitu cha maana sana, kinaleta heshima kwa mwanadamu, kinaleta heshima kwa Mkristo, na kinafanya Mungu kumhesabu ule mtu kuwa wa mafaa mbele zake. Bwana tusaidie sana. Iko sawa sawa hata wakati wa maisha yako, wakati uko naandaa maisha yako, uwe na subira, umsubiri Bwana mpaka wakati wa Bwana ufike. Amen, amen. Hata wakati unapopenda kwenye kuwa na mundoa, vijana wengi mara mingi wanashindwa. Ni kusema kusubiri, hata katika mwili wako unapasha usubiri mpaka wakati wa Bwana ufike. Bwana tusaidie sana. Lakini wengine wasiokuwa na subira wanafanya haraka haraka. Wengine wanaingia katika ndoa ambazo hawakuziandalia. Kwa nini? Maana walikosa kumngojea Bwana mpaka wakati ufike wa Bwana. Unajikuta ulishajitumbukiza, hautakorejea, baadaye unaanza kupenda kutoka. Na kwa kutoka mtakuwa ni tatizo mkubwa sana. Mnakuwa migogoro, wengine afanya nini? Wanaishia kwenda kukoti na vitu mbalimbali. Bwana aturumie sana.
Yaani subira ni kitu cha maana sana ambacho Bwana anakiomba kwa kila Mkristo wote. Yaani kuko katika njia nyingi ambayo sisi wengi tunashindwa kungojea wakati wa Bwana, tumeshindwa. Najua kwa maana katika hii kitabu cha nani cha Isaya huko nasikia eko nasema kama wale ambao weko na mngojea Bwana, wanamngojea Bwana, Bwana tusaidie sana, watapewa nguvu mpya. Wala wanamngojea Bwana watabarikiwa, watapewa nguvu mpya ya kupanda kama vile nani, kama vile tai, wataruka kama vile tai, maana waliongojea Bwana mpaka wakati wake ukafika. Bwana tusaidie sana. Yaani tukiangalia katika Old Testament, katika Agano za Kale, kuna watu wengi hata watumishi wa Mungu walishindwa. Hata Abrahamu ambaye anaitwa baba wa imani, naye pia alishindwa. Amen, amen. Kama ukisoma katika Mwanzo 15:2 mpaka 5 utasikia Abrahamu katika nchi ya ahadi akaanza kumwambia Mungu, yuko anamwambia mambo ya baraka atakayombariki na kizazi chake, lakini wakati mmoja akaanza kujua sasa, Baba, nitabarikiwaje na wakati niko natembea sina mtoto ambaye atakaye nirithi. Amen, amen. Ni kusema kuna wakati ulifika na Abrahamu naye pia akaanza kujutia kwa namna gani Mungu atakayenibariki na descendants nitakuwa na kizazi changu kitakuwa kikubwa namna gani wakati sina mtoto ambaye niko naye, na miaka yetu ilishaongezeka. Jua ya kama kumongojea Bwana wetu akujali mambo ya wakati, akujali miaka, akujali masiku. Amen, amen. Abrahamu akahuzunika mpaka wakati Sara mke wake akaenda kumconvince kama kumbe hivi hivi tunakawa, yani yawezekana Mungu mpango wake anaweza kukubariki na mtoto tu wa kutoka sehemu yoyote. Maana tunajua sema wakati Ibrahimu akaenda Misri akarudia, alichukua mtumishi kijakazi ambao akumsaidia Sara, ambaye alikuwa ni Agari. Mke yake akamwambia kumbe iwezekanavyo ni vizuri uingie kwa Agari na mpate kuzaa mtoto, maana mimi miaka yangu nafanya nini imeshapita. Bwana tusaidie sana. Na Abrahamu naye bila kuchunguza, Biblia imetuambia sema akungoja, akufanya nini, na haraka haraka akaingia kwa Agari, na Agari akazaa mtoto Ishmaeli. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Lakini Bwana akasema ndiyo unafanya vizuri kuzala Ismaeli, lakini ahadi ambayo niko nakuambia sio juu ya Ismaeli, lakini ni juu ya mtoto atakayezaliwa ambaye nilikuahidia kupitia agano tulilolifanya wakati nilikuambia sema toka katika nchi yenu na uende katika nchi ya malako. Ni mtoto wako mzaliwa wako peke yako ndiyo atakuwa mrithi wako. Bwana tusaidie sana. Na ndio kama Mungu akamwambia sema kumbe toka nje uangalie uhesabu. Ijapokuwa hesabu alifanya, lakini ukienda chapitre ya 16 wakaenda kuzala Ishmaeli. Ni kusema ya kama hata watumishi wa mingi ambao tunaotumainia, wanaokuwa na imani sana, ambao tumesoma katika Biblia, kwa wakati moja walishindwa kusubiri kumongojea Bwana. Bwana tusaidie sana. Sio tu mpaka vile Abrahamu na wana wa Israeli katika jangwa. Wakati Musa alienda kukawia kumilima kwenye alikuwa anaongea na Mungu, wakaenda kwa Aroni. Musa akawia sana. Sisi hatuwezi kukaa hapa tu vile vile. Unajua kama watu walishapenda kuabudu, wanapenda kufanya kila kitu, wanafanya kila wakati wote. Amen, amen. Kumbe tunaona Musa anakawia, yawezekana alishakufa zamani. Tunaomba tufanishie Mungu mwingine tupate kumwabudu kuwa Mungu wetu. Israeli akashindwa kungojea kwa Bwana mpaka wakati wa Bwana upate kufika. Wakati Musa alikuwa anashuka kutoka mlima, akakuta Israeli yote ikaanza kuabudu Mungu mwingine. Bwana tusaidie sana. Na njoo kwa maana hata sisi wengi katika imani mara mingi juu ya kushindwa kungojea kwa Bwana, juu ya masumbuko ya ulimwengu, juu ya mateso ambayo yanakufanya unajikuta uko napiga magoti kwa vitu vingine kuliko kumsubiria Bwana apate kutimiza yale ambayo alikuahidia. Bwana tubariki sana. Ni kusema ni katika njia nyingi sana ambazo sisi wanadamu tunaenda kushindwa kungojea. Hata hapa tuko ndani yetu, kila mtu yuko na maneno ndani ya moyo wake.
Ambaye iko nalia, Mungu nitendee, Mungu nisaidie, nipe amani, niwezeshe, uniponye, unifanye nini. Lakini mara mingi unaanza kupiga huku huku na huku huku na huku, la wakati huko unamwalika Mungu. Ukiwa ukimwalika Mungu, jua kama Mungu ni mwaminifu, ataenda kutimiza mapenzi yake kwa wakati wake. Bwana tusaidie sana. Hawa watu walishindwa, maana walishinda kusubiri. Mke wa Lutu alishindwa kusubiri kwa muda tu mfupi sana, akageuka pale pale akakuwa pila ya chumvi. Maana juu ya kusubiri tu, Mungu anakuambia stoka, usiangalie nyuma. Mareglema tu kidogo sana ambazo Mungu ametupatia, lakini tumeshindwa. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Yaani kuko njia nyingi ambazo ziko natufanya sisi kuwa wadhaifu kuliko kupokea nguvu. Amen. Kutokungojea kwa Bwana wetu Kristo kunaleta udhaifu katika maisha yetu ya Kristo. Lakini wanaomsubiria Bwana Yesu Kristo, wanaomsubiria Mungu wao, Mungu kawapa nguvu ya kuruka kama vile tai. Amen, amen. Ukiangalia wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohana, Yesu angali na mambo, angali anawaambia tu ufunuo kidogo juu ya ufalme wa mbingu jinsi utakavyokuwa. Juu ya kutokuwa na subira, wakaanza wamesema kumbe Yesu Kristo, ikiwa ikipendeza uturuhusu mimi Yakobo na Yohana mmoja, wakati utakuwa mfalme wako, mimi nikaa kumkono wa kuume na mdogo yangu aikale kumkono wa kushoto. Yesu akawaangalia, sema bana, amjue maneno mnayoyaeleza. Bwana tusaidie sana. Ile wakati Yesu hajafika hata karibu ya kutimiza mission yake, wao wanaanza deja kutarajia. Nadhani walisema tutangulie haraka haraka. Wanasema kutangulia sio kufanya nini, sio kufika. Tutangulie mitume wote, tuchague hii mabiti ya karibu, maana wakati Petro atakuwa kumwambia sema Yesu na mimi niambie nafasi nitaikaa, atakuta mafasi ile ya pembeni ya Yesu Kristo, tutakuwa pembeni na naye. Lakini Yesu akaangalia sema hii ni ujinga ambao mko naongea, amjue maneno mnayo yasema. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Kusubiri ni kitu cha maana sana, na hiyo utakuta katika kitabu cha Marko 10 na udogo wake 15, 35 mpaka 45. Yani nguvu ya kumongojea Bwana ni kusema kama ni kumtumainia Mungu. Amen, amen. Nguvu ya kungojea Bwana maana ni kusema ni kumtumainia Mungu na kungojea Bwana apate kukulinda na kusubiri wakati wake Mungu pekee upate kutimilika. Amen, amen. Ndio maana ya kungojea kwa Bwana. Ukiwa uko na mngojea Bwana, kusema kama unapaswa kumtumainia Mungu, inapaswa kuchunga Mungu akuongoze, na inapaswa kuchunga wakati wa Mungu peke yake upate kufika. Bwana tusaidie sana. Na wakati tunapofanya hivi vitu vinaenda kutupeleka katika baraka za Mungu wetu, zinaenda kutusaidia sisi kutiwa nguvu mpya. Amen, amen. Vinatupeleka katika baraka na vinatusaidia sisi kupewa nguvu mpya. Amen, amen. Na sio tu pa kupokea nguvu mpya, na kitu cha mwisho ni kupokea ushindi. Amen, amen. Bwana tusaidie sana. Yaani katika kitabu cha Isaya wakati kuna tuambia sema kumongoja Mungu hayamaanishe tu sawa ni uko na ngoja tu, lakini yani hakuna kitu kenye uko nafikiria kingine, ni kongoja tu paka vile, lakini unaweza kutia kwanza huko tena unarudia. Kuko wengine wanakuwa wakongoja ai anaenda kwanza, ninachelewa nirudie paka kule. Naona kwa kule kuna kwa anaenda kwanza, acha nirudie, wananiambia sema nirudie. Maana ukiwa mtu wa vile unaenda kule unarudia, unaenda kule unarudia, unaenda kule unarudia, baadaye utajikuta haupendeze machoni pa Bwana. Amen, amen. Maana anayemfuata Kristo macho yake inabidi yatazame mbele. Sio vizuri kugeuka tena kuangalia nyuma. Ikiwa Mungu anakuambia sema subiri, subiri wakati wa Mungu. Hata Mungu bado sauti hayafika kuambia sema subiri, wewe msubirie Mungu wako katika maombi. Mungu atatenda. Mungu atatimiza mapenzi yake. Bwana tusaidie sana. Lakini ukiwa kwenda huko na huko, Ni kusema utakuwa umeshindwa. Ni kusema wakati tunapomngoja Mungu wetu, tusichunge tu kama vile watu ambao wako nafanya miza, lakini tumuchunge kwa ukweli. Bwana tubariki sana. Tutaenda kusema kitu cha kwanza ambacho tulisema katika kungoja kwa Mungu, kusema ya kama kitu cha kwanza Mungu kutupa nini? Mungu kutubariki, lakini taanzia hapa kitu cha pili cha Mungu kutupa nguvu mpya. Amen, amen. Bwana tusaidie sana. Biblia imetuambia sema Mungu wapa nguvu wale ambao wanaozimia, ni kusema watu ambao wanaokosa nguvu katika kitabu cha Isaya. Mungu akawaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana ambao waliokuwa na nguvu watazimia, lakini na wanaume wengine wa nguvu wataanguka, bali wale wanaomngoja Bwana wetu Kristo watapewa nguvu mpya. Amen, amen. Ni kusema kitu kia maana sana katika hii uwezo wa kumngojea Mungu wetu, kitu cha kwanza tunapokipokea ni kupewa nguvu mpya. Bwana tubariki sana. Amen, amen. Maana kuna wakati uko na pompe gari, kwa mfano uko na pompe gari, kama usubirie pepo yenee vizuri, utaenda kule tena pepo inafanya nini? Inashuka. Subiri mpaka unajaza. Make sure ke kapu yako nafanya nini? Mpeto unajaa pepo, na njoo itakusaidia utembee vizuri. Amen, amen. Sisi Wakristo wengi tunatembea kama vile wadhaifu, maana tuko watu wa kutatone, bado kumuita Mungu, kumongojea atende au hivi. Acha niende kule, maana kule labda kule njoo Mungu anasema. Mungu, naona tena kwetu kwenye tulikuwa zamani kuko kuna waka moto. Acha niende tule na kule, naona huku kuna waka moto. Yani ni kusema ni mtu ambaye sikuwa na nini, ana na position. Bwana tusaidie sana. Mungu asifurahie na mtu wa hivi. Kwa kusema upewe nguvu mpya, unapasa kuwa na ukamilifu moja, na njia moja, na mawazo moja, na vision moja ya kujua sema Mungu ambaye alisema atatenda, atatenda. Kama uko unapenda kuwa mtumishi wa Mungu wa nguvu sana, ongojea kwa Bwana. Uwe na subira ya kumsubiri Mungu wako apate kutimiza, ili upate kupewa nguvu mpya. Maana najua kama tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, acha niangalie chapitre 1 verset 4 à 8. Matendo ya Mitume 1:4 mpaka 8. Utasikia wakati Yesu Kristo alikuwa angali na wa mitume, akawaambia sema msubiri, msitoke. Msitoke Yerusalemu mpaka mpokee nguvu ambayo Baba aliwaidia nini mpate kupokea. Bwana tusaidie sana. Msubirie Yerusalemu ili mpate kupewa nguvu ya kufanya injili. Na mitume nao pia wakaenda kusubiri. Juu wanapenda kupokea nguvu mpya. Wanapenda kuruka kama vile tai. Wanapenda kuwa na nguvu. Bwana tusaidie sana. Kama tunapenda kuwa na imani, tunapenda kuwa na nguvu katika kiroho na vitu, Mungu anatuhitaji tuwe na watu, tuwe watu ambao weko na subiri, wamongojeaye Bwana wetu Kristo. Mitume wakaenda Yerusalemu wakasubiri mpaka wakati Roho wa Bwana alishuka, na njoo wakati waliingia katika shamba la vita. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Maana ukisoma Zaburi 31 udogo wake 10 na 24 inatuambia sema uwe na nguvu, na nyinyi wote wanaomngojea Bwana kwa tumaini, acha mioyo yenu iwe na bidii, iwe na courage. Amen, amen. Kungojea Mungu wetu kunabidi mtu kuwa na courage. Maana kuna vitu vya mingi ambavyo vitakudekurager kuacha hiyo njia na uanze kutembea katika njia nyingine. Kwa hiyo kungojea kwa Bwana, kama unapenda kupokea nguvu mpya, uwe na bidii. Ujitie moyo wako kwa nguvu sana. Hata kama uko kijana, kama unapenda Bwana atimize mapenzi ambayo Bwana unapenda Bwana akupatie maisha mazuri ya furaha na ya kustarehe, ni vizuri kumngojea Bwana kila wakati wote. Usiende haraka haraka. Msubiri Bwana atatenda. Amen, amen.
Mwimbaji asema najua Bwana atafanya nini? Bwana atatenda. Amen, amen. Kama unapenda kupokea nguvu mpya, uwe mtu wa kusubiri. Fata etape ya Mungu yenye kuna kuongoza. Mungu akikongozea huku, fata huko. Mungu akikupeleka huko, fata hiyo njia. Lakini ukiacha mwongozo wa Mungu na kufuata mapenzi yako, na njoo kwa watu, sisi watu wengi ambao Wakristo wengi tuko wadhaifu. Na njoo kwa maana nilisema kama sisi wote hawa ndani ya kanisa tumeanguka katika hii jambo la kungojea Bwana. Hatuna na subira kumngojea Mungu wetu. Na mara mingi tumejikuta tuko wadhaifu katika imani na tumeshindwa kufikia yale ambayo Mungu wetu anapenda tuyafikirie. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Na njoo kwa maana Paulo akaenda kusema katika Filipo 4:13 akisema ninayafanya yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Amen, amen. Wakati watu wa Filipo walikuwa concerned na maisha ya Paulo, gisa anavyokaa, gisa anavyotembea, yuko anafanya kazi ya Mungu. Lakini Paulo akamwambia sema ndiyo najua mko concerned na mie, lakini sio kama niko telema na matatizo mengi ambayo niko nayo ya kimwili na nini yote ambayo kunanifikia. Ninajua niko mtu ambaye anajua kupita katika njaa, ninajua kulala mwenye kushiba, mimi Paulo ninajua. Kupita katika mateso, mimi Paulo ninajua. Kupita katika furaha, mimi Paulo ninajua. Lakini kwa nini yote ninapita katika hii mpaka wakati huu? Nimeyafanya yote hii yote kupitia yeye anayenitia nguvu. Bwana tusaidie sana. Ni kusema kwa kuwa mtumishi kamilifu ndani ya Kristo, uwe mtu ambaye eko na subira, eko na mungojea Bwana kila wakati wote. Ongojea Bwana mpaka Bwana aseme na upate kutimiza mapenzi yake. Mara watu wengi ambao wasiongojea Mungu wetu, mara mingi wanajikuta katika matatizo mengi. Bwana tusaidie sana. Kuto kumongojea Mungu wetu kunaleta udhaifu. Kuto kumongojea Mungu wetu kunafanya mtu ashindwe kutimiza mapenzi ya Mungu wake. Maana mtu anapenda kutimiza kila ambacho moyo wake unamwambia. Kwa hiyo Mungu anatuambia asema tuwe tukimongojea yeye ili tupate kutiwa nguvu mpya. Amen, amen. Biblia imetuambia sasa wanamongojea Bwana watakuwa na nguvu kama vile tai, wataenda wakipanda juu na nguvu yote. Hata wakati shetani anapokuja, maana ulikuwa mtu ambaye anamsubiri Mungu katika utakatifu, hata majaribu inapokuja itakukuta uko na nguvu ya kukombana vita. Itakukuta uko na uwezo wa kufaire contre kila uwezo wote ambao kunakuja mbele zako. Na njoo kama anasema nitakimbia mbio bila kuchoka. Asema wote ambao wanamngoja Bwana hata wanatembea muda mrefu sana, lakini wao hawatazimia. Maana weko na nguvu ndani ya Yesu Kristo. Weko kama vile wa Paulo, ijapokuwa alipita katika vipimo mingi sana. Paulo anajua mambo mabaya, anajua mambo mazuri, anajua uuaji, anajua kudecevoir, anajua yani kusaliti watu, anajua jinsi ya kuua watu. Lakini wakati mmoja akijikuta asema kuna wakati sasa wa kufuata njia mpya. Wakati alimpokea Yesu Kristo akapewa nguvu ya kutangaza Injili. Ijapokuwa Petro alitangulia kuwa mtume wa kwanza, lakini Paulo eko mhubiri wa Injili wa kwanza katika Biblia yote mzima. Bwana tusaidie sana. Hakuna mhubiri mkubwa katika Biblia kama vile Paulo. Paulo ni mhubiri wa nguvu sana. Alipita na mitume wote, walitembea na Yesu Kristo pamoja, lakini yeye hakuishi pamoja na Yesu Kristo, lakini alijua ya kama huyo ananita ni Mungu wa kweli. Akapokea nguvu mpya, akaanza kuruka kama vile tai. Hata wakati majaribu ilipokuwa, walikuwa wanamwambia sema, wakati aliumiwaka na nyoka katika chombo, nyoka ikamuumiza watu, wakasema sasa wewe uko Paulo, wewe uko mwenye kulaaniwa. Wewe uko na matatizo mengi, iko na kufuata. Sema ndio wandugu. Wakaanza kumtabiri, tunaona mambo mabaya iko na kufuata kweli. Kuko mambo ambayo itakufikia kwako. Paulo sema ndio, yote mko nayasema ninayajua zamani. Najua sema nitaenda kuingia hata katika kifungo watanifunga. Bwana tusaidie sana. Unasikia watu ambao wako na ngoja kwa Bwana ni watu ambao wako pembeni ya ufunuo wa Mungu wao. Ni watu ambao wananyenyekea, wako nasubiri Mungu awasaidie.
Lakini ukifanya vitu vyako kwa uwezo wako, na njoo kwa maana watu wengi wamepata haya, wanatabiri kama Yesu amesema, lakini haitimilike, maana ni watu wako nasema maneno yasiyokuwa ya kweli, sio kuwa ya Mungu. Maana watu wana na subira. Unaweza kusema maneno moja ya kiroho, unasema kumbe ni moto inawaka ndani ya kanisa. Subiri, kuna wakati na moto unachangamkanga ndani ya kanisa, mnajua vile emotion inakuwa mingi sana. Msubirie Bwana mpaka aseme sauti kwako na mpate kuyasema. Amen, amen. Maana ukiyasema kwa haraka haraka unaua watu, unafanya watu kuwa wadhaifu. Lakini ukiyasema maana Kristo alisema, unatia watu wengine nguvu na watu wengine wataanza kuruka kama vile tai. Bwana tubariki sana. Kwa hiyo kumongojea Bwana kutupa uwezo wa kutiwa nguvu mpya. Bwana tubariki sana. Wa kupokea mambo mapya. Zakayo alienda kwenye mti akapanda, iko na msubiri. Asema mpaka nimuone huyu wenyewe anasema kila wakati wote. Na hakuwa anajua sema hiyo siku ndio siku ya wokovu wake. Bwana tubariki sana. Ukimongojea Bwana katika njia yote, ukimtegemea, Mungu atajifunua kwako na atakusaidia hata katika utumishi wako. Kama au yakuwa mkiwango cha kufanya kitu fulani, don't rush. Wachunga wakati wako ufike, upate kutimiza kile kitu chochote. Na njoo kwa maana nakuta makanisa watu wengi wako na kukutana, huyu anafanya kama ule njoo anafanya tu, ule njoo ana chakula kufanya nini, ule njoo anafanya. Ndio subira. Subiri mpaka wakati wako fanya nini utimilike. Maana ungale wakati ambao Mungu eko na kusubiria aone kama utakuwa na nguvu ya kufanya mapenzi yake. Maana Mungu ni Mungu ambaye anawafanya watu wote wanaomtumikia na kuwapatia nguvu ya kutimiza mapenzi yake. Ukiingia katika udhaifu utashindwa. Bwana tusaidie sana. Tuwe na subira kumongojea Bwana wetu, yeye atatenda. Kitu cha mwisho namaliza nacho, kumongojea Bwana kutupa ushindi. Amen, amen. Wale wanaomongojea Bwana wanapata ushindi. Watu wengi ambao wanaoshindwa kumsubiria Mungu mara mingi wanakuwa kanashindwa. Na njoo kwa maana Mungu anatuambia kama anatupatia mfano katika kitabu cha Isaya, mfano wa nani? Wa tai. Tai ni ndege moja ambaye eko na nguvu ya ajabu sana. Eagle, kuna wengine hawayamuonaka wenye yuko nafanya, lakini wanamsoma katika Biblia ama wanamuonaka tu eko naruka. Kama ulishakutanaka wakati tai eko nafanya vitu utashangaa. Tai ataweza kuchukua mtoto yako anakunyangula, anaenda naye juu, anaenda naye. Tena rahisi sana bila tatizo lolote. Anaenda naye. Tai ananyangulaka nyama mkubwa wa kilo ambaye saba kasha anamnyangula, anaenda naye juu, eko napanda naye. Nguvu iko na mkokota chini, lakini anaongeza uwezo mwingine, mabawa kwa nguvu sana mpaka anapanda juu, anaenda naye. Ni kusema na njoo kwa maana anatiliwa kwa mfano katika Biblia, ni kusema ni ndege moja ya ajabu ambayo iko na uwezo mkubwa sana wa kuruka na kupanda na nguvu sana. Na njoo kwa akasema kama ikiwa wewe uko mtu wa kumngoja Bwana utapata ushindi. Maana hakuna mwenye anayepata ushindi kama uko mdhaifu. Unapata ushindi maana una nguvu ya kushinda. Bwana tusaidie sana. Na nguvu yetu sisi wa Kristo ni kuwa na Yesu Kristo. Lakini kama msubirie Yesu Kristo utakuwa na nguvu ya kufanya nini? Ya kupiga vita na upate kushinda. Bwana turumie sana. Angalia mfano katika Biblia. Mfano Yosefu. Yosefu ni historia ambayo tutaweza kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Yusufu alisubiria Bwana na Mungu akampa ushindi katika maisha yake. Toka wakati miaka 13 mzima, kwanza ile siku ambayo wakaka zake wakamuuza, miaka 13 kupita, Yusufu eko nasubiria. Bakaenda kumuzingisia mambo asiyokuwa ya kweli, akaenda mu prison, lakini eko nasubiria. Kumbe Yusufu kusubiri kwake na hiyo njia eko napitia ni Mungu eko na mtreni kama weye utakuwa kichwa cha nyumba yenu, utakuwa kiongozi wa nyumba yenu, utakuwa nyumba yenu hata wakati matatizo yatakapofika.
Bwana tusaidie sana. Na njoo kwa maana wakati ulifika njaa ikakuwa mingi, wakakimbilia, wakakaza wakimbilia Misri, wakamkuta Yusufu yuko kule. Na akakuwa mkombozi wa jamaa yake yote nzima. Na historia ya wana wa Israeli kuwa Misri ikaanzishwa. Bwana tusaidie sana. Yusufu sio paka vile tena ni kusubiri katika prison, ijapokuwa Mungu alikuwa anampatia tafsiri ya kumpatia njia yote, lakini alisubiri mpaka wakati wa Mungu ufike, watamtosha nje. Amen, amen. Na wakati alitoka katika prison akukawia na akakuwa mkuu katika nchi ya ugeni, akakuwa kiongozi wa watu wengine. Hiyo yote ni kusema ya kama wanaomngojea Bwana wanapewa ushindi. Amen, amen. Bwana tubariki sana. Lakini wasiomngojea Bwana wanapewa kushindwa. Hata tukiangalia Musa naye pia alichunga wakati wa Mungu mpaka ufike, ili Mungu amuende kumsukuma kwenda Misri na kutoa wana wa Israeli watoke nje. Alisubiria wakati wa Mungu. Amen, amen. Akwenda haraka haraka. Najua kwa maana alikuwa na mswali, nikienda nitawaambia nini? Nitakutambulisha wewe ni nani? Amen, amen. Ili yote ilikuwa ni alama ya mtu kusubiri, kunapenda ajue ni nani ambaye eko na mtuma kwenda kukomboa watu. Maana alijua yeye ana na uwezo. Lakini wakati alitembea pamoja na Mungu na akimngojea, na kila neno yote mtu alikuwa analisema mpaka Bwana analisema, mpaka Bwana anamtuma, na njoo wakati Musa anatoka kwenda. Bwana tusaidie sana. Subira anatupatia ushindi mkubwa sana. Bwana turehemu sana. Ni kitu cha maana sana. Hata Yakobo pia. Tuanze kwanza na Isaka. Isaka, yani kama ukisoma Mwanzo 24, 28 mpaka 50 ni verse mrefu sana. Ukisoma mambo ya Isaka, Isaka mwana wa Ibrahimu alisubiri mpaka wakati wa Mungu ufike. Alisubiri nini? Alisubiri mbele ya kumpokea Rebeka wake awe mke wake, alisubiria. Amen, amen. Alisubiria mpaka Abrahamu akatuma mtu. Tunajua historia jinsi Mungu alimtuma huko na huko kwenda kutafuta huko na huko mpaka wakati ulifika. Wakapata Rebeka akakuja kwa mikono ya nani? Ya Isaka. Bwana tusaidie sana. Na Yakobo naye pia alifanya vile, mtoto wa Isaka naye akavifanya vile vile. Maana alimpenda Rachel sana. Akapenda, nitatumika miaka yote ambayo mtanipa, nitatumika. Mpaka napenda tu nimpate Rachel awe mke wangu. Bwana tusaidie sana. Na Mungu juu ya kusubiri, Mungu akampatia Rachel mwenye ambaye alikuwa anatafuta. Mungu akamsana, Mungu akambariki katika njia tofauti tofauti. Subira ni kitu cha maana sana wapendwa. Kumsubiria, kumngojea Bwana katika maisha yetu ni kitu cha maana sana, maana ndiko ambako tuko tunapokea ushindi wetu. Lakini kutokusubiri, kumngojea Bwana kunatupatia kushindwa katika njia zote. Bwana aturehemu sana. Ni watu wengi katika Biblia ambao tutaweza kuwaadishia, lakini maana wakati sio mwingi sana, niko namaliza kwa haraka sana. Ni katika njia nyingi ambazo Mungu eko natusaidia, eko natuomba sisi tuwe washindi. Acha niwapatie mfano wa mtu mmoja ambaye katika Biblia ambaye yeye alifanya nini? Alishindwa. Bwana tubariki sana. Mbele ya ule niwakumbushe mambo ya Daudi. Daudi mbele ya kuingia katika ufalme alifanya nini? Alisubiri. Amen, amen. Alisubiri. Ijapokuwa Sauli alikuwa anapenda kumuua, lakini Daudi alifanya nini? Alisubiri. Maana wengi, kuna watu wengine wanaingia hata katika ministeri ya kanisa ya wengine mpaka anaua mwenzake. Wengine wanapanana hata masumu juu ya kufanya nini? Apande madhabahuni aanze kuhubiri Yesu Kristo. Mnasikia vile? Mtu yuko anapenda kuhubiri Yesu mtakatifu, lakini anapenda kuwa mwenzake juu ya apande apate cheo ya ulimwengu. Mungu aturehemu sana. Kumwongojea Bwana ni kitu cha maana sana. Kila kitu kyote ambacho unapenda kukifikiria katika maisha, jua sema ushindi utapokea kwa yule ambaye eko na kuongoza na eko na kuguide katika maisha yako. Daudi alisubiri. Amen, amen. Acha nipatie mfano wa mwisho ambao nitamaliza nao. Hii mfano unatoka katika The Chronic 18. Ni mfano wa Yehoshafata na Akab.
Yehoshafati alikuwa mfalme wa Yuda na Akabu alikuwa mfalme wa Israeli. Amen, amen. Nadhani tunajua historia wakati Israeli na Yuda walitengana, si ndio vile? Sasa Akabu aliacha mapenzi ya Mungu, akaanza kuabudu Baali. Na Yehoshafati alikuwa kiongozi katika Yuda. Lakini wandugu ni wandugu tu. Amen, amen. Undugu wake uko naisha. Wandugu ni wandugu tu. Yehoshafati akajua sema ijapokuwa tuliachana, lakini sisi wote baba yetu ni huyu, ni mmoja. Sisi wote ni wana wa Yakobo. Wakati vita ilikuwa nafika, Yehoshafati asema nitakusaidia kupiga hiyo vita. Maana Biblia imetuambia sema utukufu wa Mungu ulibakia wapi? Ulienda ku Israeli? Hapana. Utukufu wa Mungu ulibakia ku Yuda. Amen, amen. Na njoo kwenye kulikuwa hekalu la Bwana. Sasa wakati Yehoshafati walikuwa katika ushirika na Akabu. Na Akabu ni mtu ambaye ameshaacha mapenzi ya Mungu, anaanza kufanya vitu vyake. Wakati vita ilikuja, wakati ambapo Akabu alipasha kupigana vita pale Ramoth Gileadi, akamwita Yehoshafati. Yehoshafati, koya nisaidie tupigane vita. Yehoshafati akasema, kuko ndugu, sitakuacha. Nitakuja. Sasa wakati wa kwenda kuvita, akasema sema vita ni wapi? Akasema Ramoth Gileadi. Akasema ndiyo, njoo kwenye kuko vita. Sawa. Yehoshafati maana alikuwa ni mtu aliyekuwa na subira sana. Akamwambia sema, okay, unapenda tuende kwenye vita? Sema ndiyo. Sasa weye uliuliza Mungu anasema nini? Ulimuuliza Mungu anasema uende ukapige vita au la? Asema bado sijauliza Mungu. Oh, uko napenda twende tu paka hivi twende ukapigane vita bila kufanya nini? Kumuuliza Mungu. Akamwambia sema acha nikushauri. Wanabii wako wote waje wasimame mbele yako na wapate kutabiri. Tusikie yale Mungu ambaye anasema juu ya hii vita. Tuone kama tutashindwa wala tutashinda. Na wakati manabii wote 24 wakakuja wakasimama mbele ya nini? Ya Akabu. Wakaanza kutabiri. Wasema sema kweli tunapokea uwezo wa Mungu. Mungu anasema sema endeni, endeni, mtapiga, mtashinda. Mungu anawapa ushindi, mwendeni. Wote 24 wakasema maneno hii moja. Mungu anakupa ushindi, nendeni. Ndio Akabu akamwangalia Yehoshafati. 24 wanasema kama twende tumepewa ushindi. Yehoshafati akamwangalia sema, hawa tu ndio wanabii wote uko nao? Akasema no, hapana. Una wanabii wengine? Anasema kuko mmoja tu, lakini namchukiaka sana. Maana anitabiri yake vitu vizuri. Ninamchukia sana. Akaya. Ni nabii mubaya sana. Akasema ndiyo, najua gisi uko nasikia juu ya kumchukia sasa. Yawezekana kumtuma watu wende wakamulete na yetu msikilize kwanza. Maana hao 24 wanasema. Sasa wakasema okay, kumbe mulete akuye na yetu msikilize. Wakaenda kwa Akaya. Sasa wale wanabii walituma kwenda kwa Akaya, wakaanza kumwambia sema Akaya 24 walishamwambia mfalme asema asini atashinda vita. Na weye pia inabidi useme vile vile kama vile wale 24 walishasema. Akasema kumbe mlikuwa nakuwa kuniomba na mlishajua jibu. Kwa nini tena mlikuja kwangu? Ingekuwa bora mnakaa kule bila kuja kwangu. Lakini akamwambia sema yale ambayo Bwana atakaniambia na ndio ambayo nitakayowaambia. Bwana tusaidie sana. Akaya wakati akawaambia, akawaona wakamsukuma sana, na yeye akatabiri sema ndiyo Mungu wa mbinguni anasema sema wende utashinda, atakupa ushindi. Akabu akamwangalia macho asema Akaya, napenda ulape mbele ya Bwana. Sema kweli maneno unasema ni ya kweli. Niambie kweli Mungu anasema sema tutaenda kushinda kule. Asema si njoo gisi watu wote wanatabiri, waliniambia sema nitabiri gisi 24 walitabiri na mimi natabiri. Mungu atakupa ushindi. Akasema Akabu deja akamwambia Yehoshafati, sasa unasikia?
Akamwambia napenda unilapie mbele ya Bwana. Tabiri yale ambayo Mungu anakuambia ya kweli. Akaya akasema sema mbele ya Mungu aishie milele. Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu. Ninaona Israeli akizatika akikimbia mbio. Ninaona Israeli akifukuzwa na kuuawa. Akikimbia, ana na msingi, ana na sehemu yote ya kukimbia. Eko nafukuzwa kama vile nyama. Wakati Akabu akamwambia Yosafati, unasikia? Nilikuwa nakwambia mtu hawezi kunitabiria mazuri hata mazuri moja. Ni mtu mbaya ambaye ananitabiria paka vitu vibaya sana. Deja Yosafati akamwangalia, mwache msubiri. Jua akamwambia sikiliza. Wakati ambapo wa mitume wako walikuwa, wanabii wako walikuwa wanatabiri, mimi mbingu ilifunguka. Nikaona mbele ya Bwana kulikuwa malaika wa Bwana akimzunguka. Maana wewe Akabu umeshachukizwa machoni pa Bwana. Mungu akaanza kuuliza ni nani ambaye nitakayemtuma juu ya kwenda kudanganya manabii wake wamtabirie uongo juu Akabu ende kwenye kuvita akafe. Wakati yuko namwambia hiyo, Akabu alishatomboka, yasema sisi twendeni kuvita. Yoshafat asema unapenda twende? Asema ndio twendeni. Lakini akaya akamwambia asema Mungu aliwaita malaika wote akawauliza nani yuko na experience ya kudanganya wanabii. Mnajua sema Mungu kama anapenda kukuharibisha analetaka na pepo ya udanganyifu na matabiri ya udanganyifu. Bwana tusaidie sana. Maana unachukizwa machoni pa Bwana sana, Mungu anatafuta njia ya kukuharibu. Asema nikaona wote malaika wote wakashinda, lakini pepo moja ikatoka akasema Baba nitume. Wewe tekniki yako ni nini? Nasema mimi nitaenda kuingia katika vinywa vya wanabii wake wote watasema uongo. Na wakati alikuwa anasema Zedekia alikuwa ni nani? Ni nabii wa nini? Wa Akabu. Akasema, akakamata na sengo ya chuma, akafanya modeli ya sengo ya chuma. Niliona wakati ilikuwa yani uko na matumbo hivi njoo Yesu utakuwa uko na matobola matumbo, uko na bakata bichwa, uko na bakata hizi. Ya akaya akamwangalia sema Zedekia, wewe amjua mbingu wa Mungu wa mbingu wewe. Akafanya tena akamwogopesha na akaya, wewe unasema uongo au manabii wote na 24 sisi wote tunasema ukweli. Mungu alikutambuka, alitambuka tu, je anatutambuka sisi tena? Biblia inatuambia akamuuliza, je Mungu alitutambuka tu sisi wote 20, akuje mpaka kwa wewe peke yako akwambie maneno ya kweli? Mungu ni Mungu ambaye kunafuata watu waliokuwa na haki. Walao mungoja Bwana wanapata ushindi. Wakati mfalme akaenda kwenye vita, Israeli akazambaratika na Akabu akafa kule kule. Yehoshafat akarudia kwake, akajua sema mapenzi ya Mungu yanatimilika. Kumongoja Mungu kutupa ushindi. Amen, amen. Subiria Bwana kwa wakati wote. Bwana eko nachunga kwa wakati wake na kutimiza kwa wakati wake ili akutendee kile ambacho moyo wako unataka. Usidanganyike na ulimwengu. Ulimwengu umejaa uovu, umejaa uongo, umejaa shetani ana tekniki nyingi sana ambayo anaingiza ndani ya makanisa mengi sana juu ya kuwapotosha watu wana wa Mungu. Kwa hiyo wanaomungoja Bwana watapewa nguvu mpya, na kupitia hiyo nguvu watapewa ushindi. Amen, amen. Kanisa la kuomba, tusimame imara, tumungoje hata matatizo na kufikia, hata venye uko na ngoja, kama ni magonjwa na kawia sana, juu asema wewe ongoja Bwana, maana Mungu atakupatia nguvu ya kuruka. Hata kama kuna mambo yanakufikia katika jamaa yako, usijale kitu. Hata kama inafika mtu, kuna wengine anaweza kufanya hata miaka 75 bila kuzaa mtoto, usijali mambo hayo. Mambo mkuu anapasha kuyajali kumungojea Bwana. Amen, amen. Wakati wa Bwana ukifika, mpaka utapata ule mtoto. Wakati wa Mungu ukifika, mpaka utapata ile uponyaji. Wakati wa Mungu ukifika, utapata ile ndoa mzuri ambayo uko nafikiria katika mawazo yako. Amen, amen. Na utakuwa mtumishi wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo acha tusimamie pale kwa siku ya leo. Bwana awabariki ninyi wote. Tuwe na nguvu ya kumongojea Bwana wetu katika kila jambo lote tunalofanya. Tumsubirie Bwana wetu mpaka atatutendea. Bwana awabariki.